Basi bwana, Jasmine alivyorudi nyumbani akawa anaongea na mama yake, anamwambia kama unavyojua mama, nina mtihani wiki 2 zijazo, afu kuna hili somo linanisumbua sana. Kuna rafiki akasema niende kwao wiki hii ili akanifundishe. Bi mkubwa akasema hapana, na hakuna mjadala. Jasmine akasema mimi naenda kusoma tu na hakuna mambo mengine. Hii hapa ni Sweet 16 kipande cha pili. Kama ukuona kipande cha kwanza, basi click hicho kipop up kilichotokea upande wa kulia juu hapo. Ah bwana, mida ya mchana huku darasani, mwalimu wa hesabu anakomaa na hesabu ya kutafuta x na y. Akauliza nani anaweza kutusaidia jibu hapa? Irene akafyonza akasema swali gani sasa hilo? Hata mtoto wa primary anajibu. Mwalimu akampuuza tu akaendelea kufundisha. Sasa mikono hakuna, ticha akaanza kulalamika, nyinyi ni wapuuzi sana, mnashindwa kujibu swali kama hili. Irene akalipuka akasema hapo jibu ni 0.05. Ticha akasema wao, hilo ni jibu sahihi, mpigeni makofi. Irene akalipuka, sitaki makofi yenu. Irene akasimama akasema, afu wewe mwalimu Alex, X itatusaidia nini kwenye maisha yetu mpaka utukomalie kiasi hichi? Ticha naye akawaka, kwa nini unaniuliza maswali kama haya? Huna adabu eh? Kwanza unanijua mimi ni nani? Irene akacheka kwa dharau akasema ndio nakujua. Wewe si Mr. Alex Davidson, una miaka 35, umeachana na mkeo na ulikamatwa Canada kama mkimbizi. Sasa niambie ni kitu gani kingine special kuhusu wewe natakiwa kukijua? Ticha akamsogelea Irene taratibu, ni bora ungekuwa mpole toka unaingia huku darasani kabla hujaanza kuongea upuuzi. Mimi naitwa Irene na faili la kila mtu hapa shule. Kwa hiyo kama huna jipya la kuongea unaweza kusepa tu na tutahakikisha unafukuzwa kazi. Ticha kinyonge kabisa akaanza kutafuta mlango, anatembea kama atembei. Baada ya hapo Irene akakutana na Jasmine. Jasmine anasema samahani sana, sitoweza kuja kwenu kusoma. Irene akauliza kwa nini sasa? Jasmine akasema mamangu amekataa kunipa ruhusa. Basi Irene akasema hivi, basi twende kwetu muda wa vipindi, alafu tutawahi kurudi kabla ya kengele ya kwenda nyumbani haijagongwa. Jasmine akataka kukataa, lakini Irene akasisitiza sana, ikabidi akubali tu. Huku Franklin anazidi kukomaa na mteja wake, akubali kwenda kwa Irene. Akamwambia mimi nataka tuwe hata marafiki tu. Jamaa akauliza, wewe na umaarufu wako wote unaweza ukawa rafiki na mimi kweli? Franklin akasema nitakusaidia na wewe utakuwa maarufu. Sasa huyu jamaa kuna kademu huwa anakaelewa sana, kakapita hapo akakaangalia kinoma. Franklin akasema hilo ndio jibu. Mchizi akakataa, akageuka akasepa. Kweli bwana, kama utani, Irene akambeba Jasmine mpaka geto kwao, wakamkuta dada yake anajilemba pale, anaenda out. Kwa hiyo alivyoondoka, Jasmine akauliza mahusiano yao na huyo dada. Irene akamwambia kwamba ni dada yake, kisha akageuka akaenda kwenye friji akachukua pombe akamletea. Jasmine akasema anaogopa mama yake atagundua amekunywa pombe. Irene akamwambia mama yako hayuko hapa, alafu mimi siwezi kwenda kumwambia. Nakumbuka maisha ni mafupi sana, bora kuenjoy tu. Basi Jasmine akafungua ule unywaji akautia mdomoni. Kesho yake mida fulani ya mchana, mchizi kala poze na kula upepo, mara kale kademu anakokapenda kakapita, akawa anakaangalia kinoma noma. Franklin akatokea kwa nyuma akamlukia jamaa, nimekukamata we jamaa, vipi? Usijifanye wewe mgumu, mimi nimekuona ulivyokuwa unamwangalia, kubali tu unampenda. Mchizi bado anakataa kwamba ampendi huyo demu. Franklin akakomaa naye mpaka jamaa akakubali kweli anampenda, na Franklin akaahidi kumtongozea. Haya bwana, huko kwa Irene session zinaendelea, anawasaidia kuwashauri watu matatizo yao, anapiga hela. Kuna tajiri mmoja alikuwa anatafuta mtoto mbichi kabisa. Irene naye ana connection na hawa wauni wa mtaani, hivyo akaja na Jasmine mpaka eneo la tukio, wakawa wanasalimiana pale. Tajiri akawa anaangalia, tajiri akamwona Jasmine akamtamani, taarifa zikatembea pale. Irene akamwambia Jasmine, tajiri kasema anakupenda. Hapana, hapana, hapana. Jasmine akasema hapana, hapana, hichi sio kitu ambacho kimetuleta hapa, tulia wewe. Aya, nenda. Jasmine ikabidi aende, akasogea kwa mchizi na akaingia ndani ya gari, huku nje wauni wanapongezana wakiwa na Irene, huku ndani salamu zinatembea. Tajiri akajitambulisha akasema anaitwa Chike. Jasmine pale akajitambulisha pia, mitongozo ikatembea. Baada ya hapo, Jasmine anarudi maskani, anakutana na mama yake kifua cha moto, akamwambia kuna mzigo wako hapa, akampatia bahasha. Jasmine kufungua hivi, kijasho chembamba kikaanza kumtoka. Hivi nimekufanyia nini kibaya mpaka unaamua kunilipa hivi? Mama nisamee, usisubutu kumsingizia shetani. Bi mkubwa akageuka, mwanangu jitokeze. Akatoka shoga yake Jasmine, anaitwa Nina. Jasmine jicho likamtoka, ni wewe? Mama akasema asante mwanangu kwa kuniletea taarifa. Nina akasema asante sana mama, ni rafiki yangu huyo, kwa hiyo nafanya kwa ajili ya kumlinda yeye, naomba niondoke jamani. Akapita pembeni ya Jasmine akasepa. Bi mkubwa akamgeukia Jasmine, ninajua namna ya kukunyoosha wewe, siwezi kuruhusu upotee. Akakaa chini, mtoka hapa. Na hapo ndipo unakuwa mwisho wa episode 2. Huu nyama unaitwa Sweet 16. Jasmine kaona nini? Ile barua itakuwa imebeba nini? Tukutane kwenye episode 3 inayokuja. Chao.